Michuano ya Kagame Cup ni michuano ambayo imekwenda kuonesha namna gani ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamesajili wachezaji wa design gani na wapi ambapo wanapaswa kwenda kuongeza nguvu. Kwa taarifa za ndani hivi sasa ambazo zinaendelea kuzungumzwa kunako kikosi cha Simba ni kwamba wamerudi tena sokoni kutafuta mshambuliaji wa kati ambaye atakwenda kuongoza safu hiyo ya ushambuliaji. Kumbukwe hapo awali wekundu wa Msimbazi Simba walitegemea kuja kwa Ibrahim Doumbia pamoja na Selemani Mwalimu watasimama katika eneo hilo la ushambuliaji. Kwa bahati mbaya Selemani Mwalimu yeye atarejea kunako kikosi chake kwa maana cha Wydad Athletic Club ya kule nchini Morocco. Hivyo basi katika eneo la ushambuliaji la Simba litasalia na mchezaji mmoja peke yake kwa maana ya Doumbia peke yake ndiye ambaye atasimama katika hilo eneo. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa wako katika harakati za mwisho za kutafuta mshambuliaji ambaye ataongoza safu hiyo ya ushambuliaji, na taarifa zinaeleza kwamba pia jicho lao lipo kwa mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini ukiacha hivyo pia kikosi cha Pyramid, lakini ukiacha hivyo pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kucheza kunako ligi kuu soka Tanzania bara na kufanikiwa kucheza kunako World Cup 2026 na kufanikiwa kufunga pia. Huyu sio mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Hivi sasa Young Africans kwa maana ya Simba na wao wanaangalia uwezekano wa kutafuta top striker katika bara la Afrika, na jicho lao limeangukia kwa Fiston Mayele ambaye kwa sasa ni mchezaji huru na tayari ameshaagwa rasmi kunako kikosi cha Pyramid. Sasa Mayele kwa sasa ni mchezaji huru, na mara zote kwa wale ambao wanamfuatilia Mayele hata kipindi ambacho anacheza kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans alishawahi kuzungumza mara kadhaa kwamba yeye ni mchezaji na anaangalia zaidi maslahi yake binafsi kama mchezaji, kama pesa itakuwepo yeye yupo tayari kucheza. Sasa kama wekundu wa Msimbazi Simba wataweza kufikia kile ambacho anakihitaji Fiston Kalala Mayele, huenda tukamshuhudia kunako kikosi chao. Kwa sasa nasisitiza, kwa sasa ni mchezaji huru kabisa, na kama Simba wataweza kufikia kile ambacho Fiston Mayele anakitaka, basi kuna uwezekano mkubwa tukamshuhudia Fiston Kalala Mayele akitetema kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Young Africans wamefanikiwa kumpata Peter Shalulile, na Simba hivi sasa wanahangaika kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata saini ya Fiston Kalala Mayele. Atakuwa mchezaji wa namna gani, atakwenda kuofa nini kunako kikosi cha Simba, ni swala la muda kama atafanikiwa kujiunga na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba.